Kwanza nitoe shukrani zangu kwa za dhati kupitia kampuni ya Goose Africa. Nafikiri mimi najiona nitasema si mbora, lakini wapo bora wengi. Lakini kwa kazi ninayofanya na vitu ninavyofanya wakaniona mimi, sina budi kusema alhamdulillah. Na kwa kuwa mimi siku zote nasema ni mtu wa peponi, basi huwa naona hizi ni fadhila za Mungu, kwa sababu tupo wengi. Kila mtu anatumia mtandao wa kijamii kujinufaisha, kila mtu anatumia mtandao wa kijamii kivyake, au kila mtu anatumia usanii wake, umaarufu wake kwa njia anayoiona yeye. Mimi natumia umaarufu wangu kuelimisha watu, lakini series yangu pia ilikuwa inaendana na maudhui ambayo ya Watanzania, vitu vinavyotukuta. Na kupitia nguvu ya Goose Africa, hawa ndio ambao walisema hapana, tunataka uje tena na series mbali na kuwa balozi. Na nikasikia mimi ni nani nisikie wito wao kwa heshima yao walioiweka na investment kubwa wanayofanya kwangu na kuamua kuirudisha tena tamthilia. Nikashindwa kuikataa, nikaamua nikubali, na soon nafikiri tarehe 1 itaanza kuruka, watu wataambiwa station gani itaruka, lakini itakuwa mfumo wa TV na YouTube pia itakuwa inaenda. Na hii iwe wito kwa ndugu zangu wasanii wengine au watu maarufu wengine, tusitumie mitandao kujinufaisha, tusitumie mitandao kuropoka au kuwachafua watu. Imekuwa desturi ya Watanzania, mtu anatumia mtandao kuwachafua watu, lakini kuna watu zaidi wanatuona. Watu kama hawa sijui walipochipuka, lakini walikuwa wananifuatilia, wanaona. Sasa najiuliza, what if kama ningekuwa natumia mitandao yangu kama watu wengine wanavyoitumia, pengine ningeleta picha mbaya, wao wangesingeniona, riziki kangu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo iwe chachu kwa wasanii wengine, wasio wasanii ambao wote tupo kwenye mitandao ya kijamii, tuwe na heshima kwenye mitandao ya kijamii kwa kila tunachokifanya. Huu ni wito, mimi nashukuru, huu ni wito, lakini kwangu mimi hiki ni kishindo cha kwanza cha mwaka 2019. Kwanza nasema kishindo kwa sababu sikuwaza kama iko siku nitainuka kampuni kama hii kuja kunishika mkono na kufanya investment kubwa kwangu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naiona kabisa ni ya mafanikio. Kwa hivyo wasanii wenzangu, tusibweteke, tusinyosheane vidole. Mimi kawaida yangu hata unifanyeje siwezi kukujibu. Huwa nikisema kawaida yangu nimesema, then inalofuata ni wewe kutekeleza tu wajibu ambao utakuwa nimeusema. Hiyo ndo sifa na desturi yangu. Nikiona jambo baya nasema, kama siwezi nitalikemea, kama nitashindwa kabisa nitalichukia, lakini sina kawaida ya kujibu. Najua kuna watu wanasema kwa nini umesema hivi, umesema hivi, lakini asili yangu sina kawaida ya kujibu. Ndio maana nasimamiaga msimamo wangu. Ukijibu ukiona umekupata itakuwa vizuri, hujaielewa imekuwa vizuri. Lakini hayo ndio misimamo yangu, na ndio maana taasisi kama hivi zinakuja. Lakini mbali na Goose Africa, hawa tupo na Tiffany pia. Tiffany ni work partner. Unajua sisi tunafanya series tunahitaji sana location. Hauwezi kutengeneza series ukawa na location moja. Unatakiwa uende mikoani. Mbali ya mikoani unatakiwa uwe mjini, lakini uwe unabadilisha location. Hauwezi kutengeneza series na location moja. Kupitia mkurugenzi wao mkuu Tiffany Diamond Hotel, wao wameamua na wao kufanya endorsement kwenye series yangu ya mahusiano. Tutampa nafasi na atasikia kitu gani atatuofa, lakini wakae wakijua watu kuwa sasa series yangu itakwenda kwa jina la Mapenzini, itakuwa inaitiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hatutabase Dar es Salaam tupu, tutaenda na mikoani. Na tarehe 1 Mungu akisaidia, kama kutakuwa hakuna fitna wala husda, tarehe 1 tutaanza rasmi kwenda hewani, na watu wategemee muonekano tofauti wa Mwijaku, character wapya, japo wengine nilikuwa nao tutaendelea nao, lakini kutakuwa na episode za kutosha, kutakuwa na content ya kutosha ambayo na hakika kila mtu atakayeangalia sio tu kuelimika, lakini utaburudika kwa kile ambacho kitakuwa kinaonekana.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake.
Mkwe wangu alisahau keki, ikabidi tukimbie hadi bekari.
Usiniambie.
Kufika alikuwa na pesa pungufu, nikamwambia usijali, nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points.
Ehe.
Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
00099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.